Pia nasikia kunyenyekea sana. Shukuru mchungaji, mzee wa kanisa na kanisa lote kwa ujumla kwa kutuamini CASFETA, kutupa kibali cha kuweza kusimama kwa ajili ya neno la Mungu leo. Mungu awabariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, mimi nampenda Yesu. Wangapi nampenda Yesu? Ah, kumbe niko sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe nipo mahali sahihi. Amen. Basi kuna wengine wanaweza kufikiria huyu anaitwa nani? Kwa jina yangu mimi naitwa Abel Seme Sugilo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi msina kupoteza muda sana. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mwanafunzi wa Shinyanga Sekondari. Tumekuta historia kama mama alivyoelezea hapa. Sisi tumekuta historia sasa, kwa sababu historia tumekuta iliyowekwa mbaya, basi tuko mahali hapa, lengo letu sisi ni kuiharibu, ni kuibadilisha hiyo historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo historia iliyowekwa mbaya, sisi lengo letu ni moja tu, ni kuibadilisha. Kuna mwimbaji mmoja akaimba akasema secret agenda. Sisi tuna agenda yetu moja ya kuhakikisha katika historia za Shinyanga Sekondari hakuna historia tena za ukorofi za ubabe, ni historia za kwamba Shinyanga Sekondari tuna Yesu. That's why tuna channel yetu inaitwa CASFETA TAYOMI Shinyanga Sekondari. Wewe tembelea tu utaiona. Tunaweka kwa habari za Yesu Kristo ili hata wale mwenye simu mkipita kule mkiangalia muone kwamba kweli kuna Yesu Shinyanga Sekondari, sio wakorofi tena, bali Mungu anatukuzwa katika Shinyanga Sekondari. Haleluya, amen. Mungu wa mbingu na nchi amenipa somo ambalo nataka kujifunza lenye kichwa kinasema start your impossible. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha Kiingereza lakini utanielewa tu. Start your impossible. Start your impossible. Anza kufanya mambo yaliyoshindikana kwako. Anza kufanya mambo yaliyoshindikana kwako. Somo hili limehubiriwa kuanzia asubuhi. Yaani kuanzia naingia hapa nafika hapa, mhubiri wa kwanza aliposimama katika kile alipokuwa anafundisha akagusa somo langu. Waimbaji walikuwa wakisimama wakiimba anagusa mule mule. Mama aliposimama naye akazungumza, na hiya sasa Bwana Mungu somo langu linahubiriwa sasa. Akasema atukuzwe Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya. Jamani, haleluya. Anza kufanya mambo yaliyoshindikana kwako. Anza kufanya mambo yaliyoshindikana kwako. Ndilo somo nataka kujifunza kwa siku ya leo. Anza kufanya mambo yaliyoshindikana kwako. Katika hii Israeli, mtumishi wa Mungu hapa asubuhi alizungumza kwamba Israeli kipindi kile walikuwa wanaishi bila mfalme. Mungu ndiye alikuwa mfalme wao. Walikuwa wanaongozwa tu na kuhani, kama mchungaji hapa ndio rais wa nchi. Yaani yule ambaye alikuwa amepakwa mafuta na Mungu, alikuwa anasema na Mungu, ndiye alikuwa anaiongoza nchi. Sasa wao wakataka mfalme. Wakasema sasa sisi tunataka mfalme kama mataifa mengine. Wale wengine tunaona mfalme na sisi tunataka tuwe na mfalme kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kama mtumishi wa Mungu alivyosema, alivyotangulia kusema kwamba Mungu ulikuwa sio wakati wake, Mungu alikuwa ameshaandaa wakati kwa ajili ya mtu sahihi ambaye atakuja kuwa mfalme wa Israeli. Wewe ulivyotaka akaona basi haina shida. Mungu akatafuta jamaa limejazia limekatia na six pack. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa jitu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Sauli. Alipolichukua ilikuwa jamaa alikuwa mwoga mwoga kweli. Akampaka mafuta. Kwa sababu Mungu alimwangalia, alipomuona akasema sasa huyu hapa atakuwa anafaa, kwa sababu Waisraeli walikuwa na vita vita sana. Yaani hiyo kipindi ilikuwa ni vita vita, yaani vita zilikuwa haviishi. Na wale waliokuwa wanapigana nao walikuwa wanapigana na Wafilisti. Wafilisti walikuwa ni majitu wakubwa, kwa majeshi yao walikuwa na watu wakubwa. Sasa alipomwangalia Sauli, Mungu akasema huyu hapa atakuwa akisema tu, watu wakimwangalia hata kwa sura wanaona huyu anafaa. Basi Mungu akampaka mafuta, lakini ulikuwa sio mpango wake, ulikuwa sio mpango wa Mungu kumsalisha Sauli kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Haleluya. Sasa Sauli baada ya kuwa mfalme, ikipita kipindi Israeli akaja akaingia kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu jamaa mkubwa ambaye Mungu alimchagua akaingia kwenye vita sasa. Vita ilikuwa ni kati ya Waisraeli na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Likawa ni tatizo, yaani Likatokea the impossible moja linaitwa Goliath. Huyu alikuwa ni mwanajeshi wa Kifilisti. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Goliath, alikuwa mkubwa. Biblia inamsifia kwa jinsi alivyokuwa mkubwa. Kwanza alikuwa mkubwa kwanza mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ataona mwili wake kwanza, silaha alizokuwa anabeba, hadi uzito umepimwa sawa, umeandikwa silaha, yaani kwa ni nzito kweli. Yaani ukiangalia mkuki wake, ndio jamaa alikuwa anabeba mkuki mkubwa. Nani drill yake ya haki kwa drill yake ile vile kitu, yani kwa sasa vile kitu ile ya kuvaa kifuani ilikuwa nzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jamaa alikuwa na vitu vyake vyote vilikuwa ni vikubwa. Sasa ikatokea nikatokea katika ikatokea walisimama Waisraeli mlima wa kwanza, Wafilisti mlima wa kwanza. Ikasimama ikatokea. Nikamwambia sasa Israeli atokee shujaa atakayepigana na mimi. Akinipiga, hamna haja ya vita. Yaani akinipiga mimi tu, mimi ndio jeshi la Wafilisti. Atakayenipiga mimi, basi Wafilisti wote watakuwa chini yenu. Na endapo nikimpiga, mjue Waisraeli wote mtakuwa chini yetu. Mfalme ambaye Mungu alimwamini kwa sababu ulikuwa sio mpango wa Mungu. Jamaa akakuta alikuwa anaangalia sema, ile sasa ile haiwezekani, akarudi. Siku ya kwanza nikasimama, nikasema nawatukana majeshi ya Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli nawatukana ambaye Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, ikatokea siku ya kwanza nikasema nayatukana majeshi ya Mungu wa Israeli. Kwa sababu ajitokeze Mungu wenu yupo sasa, ajitokeze atutolee shujaa ambaye atapigana na mimi. Endapo atanipiga basi si tutakuwa chini yenu, lakini nikimpiga basi nyie mtakuwa chini yenu. Siku ya kwanza nikatokea ninatukana majeshi ya Mungu wa Israeli. Israeli hamna.